Kama Kibu Dennis, alafu ukampata mtu kama Ateba, alafu katikati ukampata mtu kama Ngoma karudi kwenye ujana ule, wakati yuko Steve Vita ndio karudi vile. Hapa nyuma kama Kabila Kagoma, si umeona shule anayoifanya. Alafu angalia nje kuna kina Kajefa. Bado kina Hamza wapo. Ni timu ambayo imeenea, ambayo Simba Sports Club ina vikosi hivi. Kuna kikosi kinaanza mwalimu akaamua leo kianze hiki, kesho kianze hiki hapa. Haya, angalia tu kwa makipa. Makipa wote, kipa wa Guinea, kipa wa Tanzania na msaidizi wa kipa wa Tanzania. Wao bado hujanielewa.
Kuna kipa
Yaani kuna kipa wa Tanzania, alafu kuna kipa wa Guinea, alafu kuna kipa msaidizi wa Tanzania. Hawa wote ni timu.
watatu
Unafanyaje hapo? Mpaka urushe nini? Urushe taulo wadake ili mechi iendelee.
leo.
Ngoja kwanza upate vitu. Hiyo namba mbili. Hiyo namba mbili. Kuna mtu anaitwa Valentine. Na umekumwona kwa jirani hapo? Jirani jana umekumwona? Mtoto mdogo yule ana miaka 15. Ile tu alimuongeza miaka ili acheze ligi. Mtoto mdogo kinda miaka 15. Miaka 15 yule anasema na miaka 18. Yule ni 15. Nani huyo?
Valentine
Valentine Naumu. Yana miaka 15 ila wamemuongezea muda ili acheze ligi. Kinda kabisa mtoto mdogo. Sasa angalia akicheza. Je, una mashaka tena sasa hivi? Una mashaka ndani ya Simba. Huyo ni nani? Naumu. Huyu Shabalala. Sasa ile namba na watu hawa, yale maana yake na vikosi viwili. Tunaenda mpaka mtaelewa tu. Kuna mtu anaitwa Kasharaba, sijui anaitwa Kasharaba, refu ile yenye rasta lile. Acheze yule, acheze Abdurazak. Au acheze Abdurazak Hamza. Wewe utaamua nani aanze.
Vipi shefu ndo
Tulia kwanza, ndio Simba nakuhadisia inaenda taratibu kwa dada.
mdogo mdogo.
Una haraka gani? Una haraka gani? Nimekuanzia kuanzia upande wa kipa. Upande wa kipa tuna mataifa haya. Tuna mataifa mawili.
Mchungaji, mnatamba sasa,
Bado hujanielewa. Tuna mataifa, tuna kipa kutoka Guinea, tuna kipa kutoka Tanzania, alafu tuna kipa msaidizi wa Tanzania. Unanielewa lakini?
nakuelewa.
Kwa hiyo kocha wa Simba anapata wakati mgumu. Anarusha taulo kwenye vyumba. Akidaka yule nani si mrefu. Pimpeng.
Anayua,
Akidaka mpaka aanze mechi. Si unanielewa mpaka hapo?
nakuelewa.
Shabalala na yule wote wafupi. Shabalala yeye si mwepesi, anapenya anadaka taulo anaanza mechi. Maana yoyote anaanza mechi una wasaka naye. Haya, upande wa ufungaji wewe ndio unaamua sasa umpange nani?
Mchungaji, beki umeruka Chemalo Nyondo.
Je, tumpange? Ngoja tunaenda huko. Una haraka gani? Je, tuende na Ateba, Messi wa Afrika? Kwanza kama sijamaliza, kuna kitu hapa nimekumbuka.
Na nini mchungaji?
Ndio timu pekee yake barani Afrika kila mechi imescore goli. Mechi zote imescore goli. Mechi zote imescore goli. Mpaka inafika Aprili hapa Simba itakuwa ishikiki barani Afrika. Nisikilize maneno yangu mimi. Maana ina MVP wa nchi zote za Afrika. Nikutajie, utavumilia?
Kwani sina kifua?
Kuna huyo ambaye anatoka Cote d'Ivoire. Sio, unaelewa? Anakota wapi? Anatoka wapi? Cote d'Ivoire. Anaitwa nani? Jean Charles Malizia. Aseme au anasema ha. Yaani kama Mchina yule. Yaani yule anasema ha kama Mchina. Kwa mara ya kwanza ligi yetu ina Mchina ndani. Sasa yule bwana huyo kwenye ligi ya ndani na kuhesabia vitu uende navyo. Kwenye ligi ya ndani ana magoli mangapi? Ana magoli 7 si 6 na assist za kumwaga. Mechi za kimataifa na magoli mawili. Yaani katika renki wenye, kwa sababu anaongoza na magoli 3. Anayefuatiwa kwetu Simba Sports Club from Tanzania. Hii ndio Simba nakwambia mpaka inafika Aprili watu watashikana mashati. Unajua kitu kilichofanya Mo katusia wachezaji. Hatujakaa tunashangaa Ateba anakuja. Hatujakaa siku na mwingine anakuja. Yaani Mo sasa hivi kaamua mnamtaka nani huyo nenda. Huyo nenda. Juzi kocha akasema stop. Usilete mwingine. Wanatosha. Maana shida yetu kubwa tulikuwa tumpate mtu kama nani? Kama nani? Elia Mpanzu ambaye ana uwezo akapunguza watu wawili watatu. Tumeshampata. Kwa akianza huko akaanza Kibu.
Wanasema Mpanzu mpaka sasa haja-assist wala hajafunga mechi 5.
Nikwambie kitu. Mechi ngapi kacheza? 5. Majukumu ndani ya Simba. Simba pale kila mtu anacheza kwa majukumu. Wewe ni kucheza kama unavyotaka. Hili sio Yanga. Simba kila mtu anacheza kwa majukumu. Na ukiangalia magoli yote tuliyofungwa sisi ni ya kujifunga. Sasa uogopi hapo? Yaani magoli yote sisi tuliofungwa ya kujifunga. Ndio ugundue kwamba Simba wana malengo ya muda mrefu ya 2025, 26 mpaka 27. Tutachukua ubingwa back to back kutokana na wachezaji wote tulionao wana energy ya kusababisha Simba ifanye vizuri.
Mchungaji, mchezo wa leo utakuwaje sasa?
Sasa hii ya leo sisi tunapiga mahesabu ya nusu. Si unanielewa mpaka hapo? Hatupigi mahesabu ya robo, maana robo, mambo ya robo tushahama, hatupo huko. Leo tunahangaika tutaendaje nusu? Ndio tunachohangaikia hapa.
Leo hiyo.
Maana yake leo tukishinda leo tunakutana na mshindi wa namba 2.
Na nikwambia anatoka South Africa huyo Mchina. Tunamkandamiza huko, tunamaliza nusu. Finali Simba na Zamalek.
Finali unaiona?
Ya, baki nayo hiyo. Simba na nani? Simba na Zamalek. Jamani, mbona nazidi kusogea tu, nilikuwa kule mpaka huko.
Shukrani sana mchungaji.
Au.